Serikali inapenda kuzisisitiza taasisi za utafiti wa misitu nchini kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo cha Misitu Olmotonyi Arusha, Tanzania Forest Research Institute TAFORI na vinginevyo, ziongeze kasi ya kufanya tafiti zinazolenga kutumia teknolojia kunusuru misitu katika nchi yetu na kuongeza ustawi wa misitu. Na jitihada hizi zijumuishe tafiti kuhusu nishati safi ya kupikia ya gharama nafuu, lakini pia nishati mbadala ya kukausha tumbaku kwa mikoa inayolima tumbaku, lakini pia tafiti za kubuni bidhaa mbadala wa zile zinazotokana na miti na kuhuisha mbegu za miti ya asili. Ninaitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia Wakala wa Huduma za Misitu TFS na kile kituo cha taifa cha kufuatilia hewa ya carbon kilichoko pale Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, mshirikiane na wadau ili kupata na kuasili teknolojia za kisasa za kurahisisha ufuatiliaji na utoaji wa taarifa kwa wakati kuhusu uharibifu wa misitu. Upatikanaji wa miche ya miti ni muhimu katika uhifadhi endelevu wa rasilimali ya misitu. Kwa hiyo Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania TFS, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha na kutunza vitalu vya miche ya miti katika ngazi ya halmashauri, kata na vijiji. Lakini pia TFS ikamilishe mwongozo na kanuni za matumizi ya misumeno ya minyororo, kwa Kipare inaitwa chainsaw. Maana hawa wakiingia kwenye msitu baada ya nusu saa huna msitu tena. Aidha, ninazitaka halmashauri za miji, wilaya na majiji kuanza kuchukua hatua za kuanzisha bustani za kijani, green parks, katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupumzika, burudani na mazoezi ya viungo kwa wananchi wetu. Lakini bustani hizo pia ni muhimu kwa ajili ya kupendezesha miji yetu. Wakuu wa wilaya nchini kote waandae na kusimamia utekelezaji wa mpango kazi wa kuhakikisha lengo lililoelekezwa na Mheshimiwa Rais la kuondoa matumizi ya nishati chafu ya kupikia itakapofika mwaka 2030 linatimia. Na ninawataka taarifa ya utekelezaji iwasilishwe ofisi ya Waziri Mkuu kila baada ya miezi 6.